Mzee Kamba Tatu,
Huna haja ya kunishangaa, ndio mimi.
pole na matatizo mzee wangu, pole sana. Haya sasa, mbona uko hapa
Mwenyekiti. Mmekuwa mkinitafuta usiku na mchana, nami baada ya maisha ya dhiki niliokuwa nayapata huko polini, nimeona ni heri nije kujisalimisha kwako baada ya kuliwa na wanyama kule. Mwenyekiti, tabu kubwa sana na mashaka yaliyonikuta, hivyo nahitaji huruma yako na msaada wako kuanzia hivi sasa.
mzee wangu? Kwanza nikupe hongera na kupongeza sana pia na kushukuru tena sana. Yaani umejitoa, yani watu wachache sana wenye moyo wa ujasiri kama wa kwako. Kweli kuja kujisalimisha mwenyewe kwa kosa kubwa kama hilo. Ase, hongera sana mzee wangu. Sasa nikwambie kitu, mimi naomba uingie ndani kwanza saizi, maana wanaweza wakapita wananchi hapa ikawa shida kwako. Mimi nipige simu jeshi la polisi waje wakuchukue, isiwe tatizo kubwa sana.
Moza rafiki yangu, hapa tulipo ni sehemu sahihi ya wewe kuweza kupata msaada. Hamna haja tena kuficha ficha. Eka tu mambo wazi ili ajue anakusaidiaje.
Moza, sema ukweli, si ndo marafiki zako ambao tupo nyuma yako. Bahati nzuri tumepata mwenyekiti mwanamke na ni jinsia yetu, atakatusaidia sisi na wewe pia. Ongea ukweli wote.
Moza, hebu angalia marafiki zako wanakusapoti wewe, na maana wanataka uwe na amani. Nini nyuma ya hili swala? Hebu niambie kwanza. Niambie, mimi nipo hapa nakusikiliza. Sema.
Ni kweli mimi nimekuwa binti mpumbavu sana. Nimekuwa binti ambaye sijui thamani yangu. Nimesababisha haki za wengine zimepotea kwa ajili yangu. Nimesababisha wengine wamekatisha maisha yao kwa ajili yangu. Babu yangu anatangatanga, yote ni kwa sababu yangu. Sikuwa binti ambaye najitambua. Mimi nilimdanganya babu yangu baada ya kupata ujauzito. Niliamua nimdanganye babu. Mimi sikujua kama babu ataenda kufanya lile alilolifanya. Akamuua mtu ambaye ana hatia. Lakini ukweli
Unajua wewe mzuri. Yaani alafu huku kijijini sio sehemu ya kukaa bwana. Mimi nataka nikupeleke Dar.
Mpike
Kaishi sehemu moja inaitwa Masaki.
Masaki? Hivi Masaki ipo Dar?
Masaki ipo Dar.
Nitafurahi sana.
We.
Ila baby, mimi bado nasoma. Kwa sasa siwezi kuondoka huku.
Kusoma sio tatizo. Kwani si umebakisha muda mchache tu ili umalize?
Kwa hiyo mtanisubiri mpaka nifanye mtihani mwisho?
Nasubiri. Ila sasa nakupeleka huko ananiibia.
Hapana.
Sasa ukicheka na mashavu yako kama puto tu.
Tanzania.
Tatizo na pua fulani hivi. Da, hata nikikuweka ndani nakuwa nacheka mwenyewe.
Sikiza nikwambie baby. Nakupenda sana Fido. Na nimefurahi sana kusikia unataka kuondoka na mimi huku.
We, utanifanya nitembee na mapanga mtaani.
Nakuahidi. Tukifika mjini nitakupenda wewe tu, sitopenda mwanaume mwingine.
We.
Mimi ni wako.
Kweli. Na upo wako kama ndimu ilivyokuwa ndogo.
We Moza wewe. Haya niambie, huyu aliyefanya machafu haya yote yuko wapi sasa hivi?
Kiukweli nilikuwa nikimpenda sana. Na nilijua ni mwanaume ambaye atakuwa na mimi bega kwa bega. Na ndio maana niliamua kuuficha ukweli nikaongea uongo. Lakini haikuwa kama nilivyokuwa nimekusudia. Baada ya mimi kwenda kwake, Fido,
Halo, nani?
Fido, bado nitaendelea kukusumbua tu. Mimi sina msaada mwingine zaidi yako. Naomba unisaidie mimi. Nateseka na ujauzito.
Kwanza umekuja mwenyewe au umeletwa? Na isitoshe mara ngapi nimeshakwambia usije hapa? Eh? Nia yako ni kunisababishia matatizo ama shida ni nini?
Fido, tambua ujauzito ni wetu sote. Usiponisaidia wewe, mimi nitasaidiwa na nani? Kila siku nimekuwa mtu wa kutembea kwako tu bila mafanikio. Naomba unisaidie. Mimi nateseka kwa mtaani Fido.
Yaani kukupa tu wa ujauzito nimekusaidia sana. Tena ni zaidi ya msaada. Sio, unaelewa? Alafu nilishasema na nikasema sitaki uje hapa. Isitoshe unajua mimi sio mtu wa kijiji hichi. Sawa? Na unajua kabisa hilo jambo lako kijiji kizima kinaelewa. Hivyo fanya uondoke.
Fido, wewe kuongea maneno hayo kweli leo? Umesahau wewe ndio ulisababisha hayo yote. Umesahau wewe ndio ulisababisha mimi sijamaliza shule kwa ajili yako. Wewe ndio ulifanya babu yangu anatangatanga mtaani kwa ajili yako. Fido, wewe ndio kunitamkia maneno kama hayo wewe. Mbona umekuwa mwanamume mnyama kiasi hiko? Leo unashindwa kunipa hata msaada japo kidogo. Kila siku umekuwa mtu wa kunipa ahadi ambazo hutekelezi. Naomba nisaidie.
Natarajia kwenda kujifungua. Nitamsaidia vipi huyu mtoto? Eh?
Bwana, huenda ukawa umenielewa ila ni mpumbavu tu kuto kunielewa. Sitaki uje hapa. Sitaki unisababishie matatizo. Fanya uondoke. Nenda mama, naingia ndani, nikitoka hapo uondoke. Hujaondoka? Oa, nyanyuka huko. Oa wewe. Potea. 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 Unakuja unabwaka bwaka hapa. Oa, cheza wewe. Cheza. Tena sibo uchuo mwanangu. Kinega. Nenda. Wewe kinega nini mwanangu? Na ule wako tema maguu tena hapa. Wewe. Hao ndio tukujue mbwa mbwa mbwa. Nenda bwana, nenda nenda nenda. Na wale wako rudi tena hapa mbuzi mmoja.
Ndio ilikuwa hivyo mwenyekiti.
Mwenyekiti, huyu atatuambia babu yake yuko wapi huyu hapa.
Mtulie kwanza. Umekuta watu tumetulia hapa tunajadili mambo muhimu. Umekuja kwa jazba unapayuka payuka unapayuka nini?
Mwenyekiti, mbona sikuelewi?
Unielewi nini?
Huyu atupeleke kwa babu yake yuko wapi?
Au mimi nileka hapa sina haki? Hem, nisikilize kwanza. Chanzo ya yote yaliyosababisha matatizo haya mpaka watu inafikia hatua hakuna amani, sio mwingine ni Fido.
Fido? Fido yuko wapi? Fido. Mwenyekiti.
Nini sasa? Hivyo Jumanne, mbona una ustaarabu wewe? Eh? Unakuwaje mbona unapenda kupaniki kupayuka payuka upoje? Kuna vitu vingine unatakiwa utumie akili, na ndio maana watu wanaenda shule kutengeneza vitu ili mradi hata akifanya jambo liende hivi. Sio wewe unakurupuka ni nini sasa? Hebu angalia hali ya huyu binti. Unataka kumsababishia matatizo? Unataka kesi? Au unataka kunivunjia heshima hapa sasa tuzalilishane? Sikiliza nikwambie Jumanne, mimi mwenyewe chizi na uwezo kufanya lolote. Naleta tu heshima kwa sababu mimi ni mwenyekiti. Unakuwa una ustaarabu gani? Una heshima wewe?
Sawa, Fido sisi tutampata wapi?
Hilo ndo jambo muhimu. Kinachofuata hapa tukae tujadili, tuje tunampataje Fido.
Samahani mwenyekiti, kumbe haya yote ni Fido. Ngojeni nikawaletee Fido sasa hivi hapa mwenyekiti.
Usio wewe unakurupuka ni nini sasa?
Sawa, Fido sisi tutampata wapi?
Ehe. Huyu ndo atakayesababisha mpaka tukampata Fido. Mimi najua nyinyi wanaume kitu kidogo tu kwa wanawake mnababaika. Kwa hiyo huyu ndo chambo. Fido tutampata faster tu.
Sawa, twende, twende wewe. Nyanyuka twende.
Taratibu. Aina hapa ndio kitu cha kupanga. Unataka kuleta mjadala wa nini?
Ah, panga wewe mwenyekiti, tutampata vipi? Yaani katika watuhumiwa wewe ni mtuhumiwa namba 2. Oa, twende, tangulia, twende, twende. Twende. Ha? Anye mwaona rahisi kutoa damu ya mtu eh? Oa, tuondoke bwana. Twende.
Nakupeleka.
Na uniambie yuko wapi na kila kitu. Yaani wewe utaongea. Oa.
Twende taratibu.
Sikia, sitaki ujinga, sitaki ujinga. He. Twende.
Taratibu basi nakupeleka jamani.
Sasa twende. Ha? Maana katika mtuhumiwa wewe mtuhumiwa namba 2. Hebu tuondoke bwana. Twende. Tembea basi wewe vipi? Ha?
Tume.
Fido. Fido.
Nani? Sasa wewe umekujaje hapa kati tulishaongea kwamba hapa usije bwana? Eh? Umekuja kufanya nini sasa hapa?
Tulia. Tulia, kwa nini asije hapa? Eh? Kwa nini asije? Hii si mimba yako au mimba ya nani? Eh? Kwa nini asije kati mimba umempa wewe? Eh? Sikia. Eh, nini?
Bro, vitu vingine vya kuzungumza tu. Mimi usimjui.
Nakwambia msikilize, msikilize.
Fido, naomba unisamehe sana. Ulikuwa ni mwanaume ambaye nakupenda kwa dhati. Ni mwanaume ambaye nilijua ni mwanaume wa maisha yangu, lakini haikuwa kama nilivyokuwa nafikiri. Umefanya nimetenda kosa ambalo limetia hatia kwa watu wengine, kwa ajili tu kukuficha wewe, ili mradi kesho niwe na wewe, lakini hatimaye hukuweza kunithamini wala kuheshimu maamuzi yangu.
Tulia babu. Babu vipi?
Nilikuwa nakupenda kuliko hata maisha yangu. Hivyo haya ndio ulikuwa ukiyastahili.
Blaza.
Taabu zote nilizozipata lazima na wewe uzipitie.
Oa, nisikilize sasa. Twenze tu hivi.
Bro, vitu vingine vya kuzungumza sisi wanaume.
Babu vipi wewe? Oa, tuondoke babu.
Bro, sikiza basi.
Oa, nitakuumiza mwanangu.
Bro, sikiliza.
Oa babu, vipi mbona unaniletea habari hizo wewe? Nitakupasua. Tuondoke hivi. Oa, tutangulie, twende.
Blaza.
Oa babu, sitaki kelele. Sitaki kelele mwanangu.
Basi.
Tuondoke, tuondoke. Vipi? Tuondoke.
Blaza.
Twende vipi? Wewe. Kimbia wewe. Tena yaani mwanangu wewe una bahati. Mimi nakwambia, ha?
Blaza, tunaongea naisha.
Tunaongea naisha vipi? Yaani wewe na huyu mwanamke wako nyinyi ndio mmeshiriki kumuua mdogo wangu.
Blaza, ngoja. Blaza, ngoja, ngoja basi.
Oa, tembea basi.
Blaza, ngoja bwana.
Oa mani.
Ngoja blaza.
Oh.
Blaza.
Ah, wewe vipi wewe?
Blaza.
Oa mani unaweza kunikimbia sasa, eh?
Hamna blaza, hamna.
Nyanyuka twenzetu. Ha! Wewe msenge, wewe nitakuumiza fala, wewe nitakuumiza wewe.
Blaza, tuongee aishie blaza.
Twenzetu kule. Tuondoke.
Sasa
Oa, twende wewe.
blaza.
Babu, mimi sitaki maongezi.
Blaza, naomba blaza.
Sitaki maongezi babu. Oa, tembea mpuzi wewe. He. Wewe. Twende babu. Mwenyekiti, tulia. Mwenyekiti! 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 Oa babu tulia. Huyu hapa ndo Fido.
Huyu ndo Fido? Mpumbavu mkubwa. Wewe ndo Fido? Wewe ndo Fido? Hivi wewe unatuletea matatizo hapa kwa sababu gani? Unafanya ujinga upumbavu afu unakuja kutuletea msala hapa unajifanya unakimbia kimbia. Mpumbavu wewe. Yaani unatuletea matatizo hapa. Umemwona huyu? Umeona ulichomfanyia? Umeona umefanya kitu kizuri? Unamharibia maisha yake, unampotezea muda, afu unajifanya wewe unakimbia kimbia, unateleza teleza hapa kama kambale. Mshenzi mkubwa wewe, nitakupasua mimi sio mtu mzuri ujue. Ni sio mtu mzuri, mshenzi mkubwa.
Unafanyaje mwenyekiti?
Sikiliza, naenda kuchukua simu na wapigia simu mgambo waje wamchukue huyo mbwa wampeleke kule. Hii ndo zawadi yako. Si umetengeneza? Sasa utalipata.
Kwa mwenyekiti ni mwache huyo.
Jumanne, utaniachaje huyu mpumbavu? Nisubiri hapa hapa, huyu ataondoka, atakuja kukimbia, matatizo atakuwa mengine. Subiri, nimekwambia. Huyu.
Yaani wewe kicha wangu wewe. He.
Maneno, Najua kimwili haupo nami, ila kinafsi tupo wote. Najua nimekukosea sana kakaangu. Ulikuwa rafiki mzuri sana wa babu. Nilisema uongo kwa sababu nikijua babu anakupenda sana. Sikujua kama babu atakuja kukuua. Naomba unisamehe sana uko ulipo. Dhambi ninayoitumikia hapa ni kubwa sana. Nimekusingizia ujauzito ambao haukuwa wa kwako Maneno. Hata mwenye mimba naye pia kanikataa kwa dhambi zangu. Naomba unisamehe Maneno. Naomba unisamehe niweze kupata amani ya nafsi. Najua nimefanya kosa kubwa sana. Naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe, Mwenyezi Mungu anipunguzie hii adhabu.
Mjukuu wangu, kwa nini unapata tabu ya kuongea na mtu aliyekwisha kufa? Huyo humuoni tena. Nipo hapa muda mrefu, nimekusikia ukiongea yote. Ina maana umeweka ukweli wako wazi kabisa ya kwamba uliniongopea mimi mpaka nikafanya tukio hili. Nilikuuliza mimi ujauzito huu wa nani mjukuu wangu? Lakini nikwambie kitu kimoja tu. Nashukuru kwa sababu nimeujua ukweli wote. Kumbe nilimuua bila hatia huyu. Hatima yake nimemuua. Najua wazi matatizo yanayokukuta ndiyo yaliyosababisha uje hapa. Lakini umechelewa. Ulipaswa kusema ukweli pale mwanzo. Hivyo basi, kwa hili mimi ndo ninayepaswa kuomba msamaha kwa vile nimeshaujua ukweli wote. Naomba wewe utoke urudi nyumbani kule, na mimi sasa ile kazi ya kujificha ficha leo iwe mwisho wake. Namshukuru Mungu aliniongoza kupita huku nikakuona hapa makaburini.
Babu, naomba nisamehe sana babu yangu. Najua ulinilea katika malezi bora babu, lakini mimi nilikuwa mtoto mpumbavu sana babu. Nilishindwa kukusikiliza, hatimaye nikakuingiza katika matatizo makubwa babu. Naomba unisamehe. Najua upo katika adhabu kubwa sana kwa ajili yangu, ila naomba unisamehe na mimi niweze kusamehewa. Babu, nateseka sana mimi.
Moza, sina kinyongo kwako. Msamaha unaouomba nimesema ni mimi ninastahili kuomba kwa jamii kule. Hivyo basi, wewe toka rudi nyumbani, na mimi nitatafuta muda, kwa sababu hii ni mapema sana. Iwapo nitatoka watanidhuru. Bora nikajikabidhi kwa mwenyekiti ili serikali ichukue hatua yoyote dhidi yangu.
Babu, usiende babu. Ukienda kule babu atakufunga babu. Mimi nitabaki na nani? Bora ujifiche fiche tu babu.
Wewe toka urudi nyumbani. Najua Mungu atakusaidia nami nikapate haki yangu kwa lile kosa langu. Urudi nyumbani.
Babu, babu usiende babu. Babu. Babu.
Mwenyekiti, mwenyekiti,
Mzee Kamba Tatu,
huna haja kunishangaa.
Ndio mimi
Pole na matatizo mzee wangu. Pole sana. Haya sasa mbona uko hapa?
mwenyekiti, mmekuwa mkinitafuta usiku na mchana, nami baada ya maisha ya dhiki niliokuwa nayapata huko polini, nimeona ni heri nije kujisalimisha kwako baada ya kuliwa na wanyama kule. Mwenyekiti, tabu kubwa sana na mashaka yaliyonikuta, hivyo nahitaji huruma yako na msaada wako kuanzia hivi sasa.
Mzee wangu, kwanza nikupe hongera. Na kupongeza sana pia na kushukuru tena sana. Yaani umejitoa, yani watu wachache sana wenye moyo wa ujasiri kama wa kwako. Kweli kuja kujisalimisha mwenyewe kwa kosa kubwa kama hilo. Ase, hongera sana mzee wangu. Sasa nikwambie kitu, mimi naomba uingie ndani kwanza saizi, maana wanaweza wakapita wananchi hapa ikawa shida kwako. Mimi nipige simu jeshi la polisi waje wakuchukue, isiwe tatizo kubwa sana.
Mimi mwenyekiti nimekuelewa, lakini patakuwa na usalama hapa kwako?
Usalama upo, wewe ingia tu ndani. Mimi nipige simu kule waje, mambo yaende sawa mzee wangu.
Haya, asante.
Mimi nifanye utaratibu wa kuwapigia simu waje.